Mambo vipi? Kwenye video hii nitaenda kukuonyesha wapi unaangalia matokeo. Ukishakuwa umeseti tangazo, wapi unaangalia matokeo. Watu wengi sana huwa wana boost tu Facebook kawaida, lakini sometimes tangazo linaweza likaenda vizuri, sometimes linaweza likaenda vibaya, wakaliacha likatumia pesa mpaka mwisho na wasijue wapi pa kwenda kuangazia tangazo. Sasa tangazo, performance ya tangazo huwa tunaangazia kwenye app moja inaitwa Meta Ads, hii hapa. Kwa hiyo ukifungua hii hapo ya Meta Ads, unaweza ukaona nini? Unaweza ukaona performance ya tangazo. Kwa mfano, in case wewe tangazo lako huwa unaleta watu wa kutumia ujumbe wa WhatsApp, basi utakuja kuangalia mazingira haya hapa. Hasa hizi sehemu zilizoandikwa messaging conversation started. Na hizi hapa pia zinategemeana na bidhaa unayouza. Kuna bidhaa ambazo kidogo complex, hazina watu wengi, unakuta inachezea hapa katikati penye cost per messaging conversation 0.1 hadi 0.5 ni wastani mzuri, lakini ukikuta 0.7, 0.8 na kuendelea, basi tunasema tangazo lako lina perform vibaya. Lakini pia ukipata sintofahamu, unaweza ukafungua hapa juu penye jina, utaona jina lako, unaangalia penye billing and payment, na ndio hiyo sehemu ambayo unaweza pia ukaunganisha njia yako ya malipo. Kwa hiyo utaangalia sasa, kwa mfano kama huyu hapa ni current balance anadaiwa dola 13, lakini visa yake hiyo hapo. Kwa hiyo wewe utaangalia kwenye akaunti yako, na hii ndio sehemu kama akaunti ina tatizo utaweza kuliona sehemu hii hapa. Tumeona mpaka hapo. Lakini pia kwenye kila tangazo upande wa kulia wanakuambia amount spent. Kwa mfano kama tangazo hili hapa walimtafuta watu 127, lakini alitumia kiasi cha dola 39.74. Cost per messaging, maana yake ukiona amekuandikia cost per messaging conversation started, maana yake ni gharama iliyotumika kwa mtu mmoja kwa kutumia ujumbe WhatsApp. Kwa hiyo mtu mmoja akibonyeza tu alikuwa anakata dola 0.31. Haya, tangazo hili hapa walikuwa wanakata 0.41 akibonyeza mtu mmoja. Kwa hiyo in case tangazo lako linaenda vibaya utaona sehemu kama hii, lakini pia kama linaenda vizuri utaona sehemu hii. Na pia kwenye kuseti tangazo, ukusetia kwenye hii Meta Ads, hii application, maana na yenyewe unaweza ukatumia pia kuisetia matangazo, utayaona hapa. Lakini pia ukienda ukiboost kawaida Facebook utakuja kuliona hapa, na ukiamua uboostie hata kupitia kwenye kompyuta au website, bado tangazo lako litaonekana hapa. Lakini pia kama akaunti yako ya Instagram umeunganisha na akaunti ya Facebook, still ukiboost tangazo Instagram utakuja utaliona hapa kwenye hii hapo ya Meta Ads. Kwa hiyo hii ndio engine ya Facebook inakupatia matokeo. Na kama ukitaka uone tangazo limeperform vipi, labda tubonyeze mfano kwa tubonyeze tangazo hili hapa. Utakuja hapa palipobonyeza palipoandikwa view performance. Kwa hiyo utaweza kuona performance ya tangazo lako limeenda vipi, messages walizokutumia hizo hapo, miaka, haya location hapa tuliweka nini? Tuliweka Tanzania. Kwa hiyo kama unavyoona kwamba wengi walitoka labda Zanzibar, Zanzibar Central, Tabora, walikuwa hao hapo Singida, Shinyanga, Ruvuma, Rukwa, Pwani, Pemba, Mwanza, Morogoro, Lindi. Kwa hiyo hii inakuonyesha mikoa ipi ambako watu wengi walihitaji huduma ya kununua hiyo bidhaa. Kwa hiyo huku ndo tunakoangalia nini? Performance ya tangazo. Kwa hiyo kwa mtu yote ambaye anajitangaza kwenye mtandao wa Facebook, make sure hii app ya Meta Ads unakuwa nayo kwenye simu yako kwa ajili ya kupima matokeo, lakini pia kwa ajili ya kucontrol vitu vyote ambavyo unakuwa unafanya kwenye matangazo yako. Mimi sina la ziada, tukutane wakati mwingine tena. Asante.